Taarifa ifuatayo. Tunaambiwa kuwa aliyekuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese wilayani Manyoni mkoani Singida kupitia Chadema George Juma mwenye miaka 41 ameuawa kwa kupigwa risasi na askari magereza usiku wa jana Novemba 26 baada ya kutokea vurugu baina ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa kwenye kikao cha ndani kudaiwa kuvamiwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa ya Mika Ramadhani kutoka pale Singida inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Singida SACP Amon Kakwale anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linamshikilia askari mmoja wa jeshi la magereza kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwananchi mmoja. Ni kwamba mnamo tarehe 26 ya mwezi Novemba mwaka 2024 majira ya saa 5 za usiku huko katika kitongoji cha Stendi, kata ya Mkwese, wilaya ya Manyoni na mkoa wa Singida, kulitokea tukio ambalo ni kwamba eneo hilo kulikuwa na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, waliokuwa katika nyumba moja wakiwa wanafanya kikao cha ndani. Ni kwamba wakati kikao hicho kikiendelea, walivamiwa na kundi la wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, na kuanza kufanyiwa vurugu.
Aidha, kamanda Kakwale anaendelea kusema kuwa askari magereza walipigiwa simu ili kwenda kutoa msaada, ndipo walipofika na kukuta kundi kubwa la watu likiwa na silaha za jadi, ambapo hadi sasa askari huyo anayetuhumiwa katika tukio hilo anashikiliwa na jeshi la polisi.
Askari magereza ambao wapo katika gereza ambalo lipo karibu na eneo hilo walipigiwa simu kwa ajili ya kutaka kwenda kutoa msaada. Askari hao wa magereza baada ya kufika eneo hilo walikuta umati mkubwa wa wananchi waliokuwa wamezunguka eneo hilo wakiwa na silaha mbalimbali za jadi, na hivyo kupelekea kusababisha kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya watu hao. Lakini kwa bahati mbaya risasi moja iliweza kumjeruhi mtu mmoja aitwaye George Juma mwenye umri wa miaka 41 ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji cha Stendi. Majeruhi huyo wakati anakimbizwa hospitalini alipoteza uhai na hivyo kusababisha kama ninavyosema kifo chake.
Baada ya kutoa taarifa hiyo, kamanda Kakwale alifika katika kata hiyo ya Mkwese katika eneo la tukio, ambapo EATV ikazungumza na baadhi ya wananchi wa kitongoji hicho.
Ni tukio lililotokea kubwa sana la kusikitisha kwenye kitongoji chetu kwa liliyomkuta Bwana George Juma. Kwa kweli inatuumiza sana sisi kama wakazi wa hapa Mkwese kwa sababu haijaitokea, ndo mara ya kwanza. Sasa tunaomba serikali ijaribu kufuatilia kiupana zaidi ili kuona ni namna gani wale waliohusika basi wanakamatwa, wanatiwa nguvuni.
Nikakaa ndani ya dakika 6 nikasikia risasi. Nikasikia na Lwangi, nikawauliza, nikamtumia tena message, nikamwambia mbona nasikia risasi na Lwangi, kuna nini huko? Sikujibiwa tena zile message. Kumbe ile risasi nilikuwa naisikia ndio tayari ilikuwa imeshamuua yeye. Nasikitika sana, yani nasikitika sana, kitendo kilichofanyika hiki sio kizuri.
Kufuatia tukio hilo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 na kanuni ya uchaguzi ya mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo, msimamizi wa uchaguzi wa kata ya Mkwese akatoa tangazo la kuahirisha uchaguzi wa kitongoji hicho.
Kutokana na taarifa ya kifo cha mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa mujibu wa kanuni ya 20 na kanuni ya uchaguzi ya mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo za mwaka 2024, ninawatangazia kuwa uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese imeahirishwa hadi mtakapotangaziwa tena.
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha polisi wilayani Manyoni mkoani Singida, jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.